Huwaga tunatarajia baraka, lakini ule wa kuamua kama itafika ni Mungu. Yeye ndio ataamua kama itafika ama haitafika. Si nilimwambia hadithi ya ule mzee alikuwaga ameambiwa ataenda, alikuwa akiwa kijana akaona ameenda Amerika. Nilimwambia hadithi yake, aliona ameenda Amerika akiwa kijana na akaoa na harusi na akakaa na stori za Amerika zikaisha. Then finally akazaa mtoto na msichana mmoja akaenda Amerika na akaenda akaolewa huko na Osama akagonga hiyo nyumba 2011. Jina la Bwana libarikiwe. Finally mzee akaitwa huko juu, picha zilikuwa zinaonekana, akaendea mtoto wake akakuja akazika, alafu akasafiri kanunua estate. Njia ilikuwa wazae mtoto wa mwisho na asome na aende. Kumbe huyu ataenda Amerika kuishi huko awe citizen through mtu mwingine alikufa, na Mungu anabaki akiwa Mungu. So hatuabudi Mungu kwa sababu ya baraka, tunamwabudu kwa sababu that is our duty, kumwabudu Mungu usiku na mchana. Wasaa 24 hawalali. Hallelujah. That's why Job anaambiwa agree with your God, kubalianeni na Mungu, make peace with your God. Jina la Bwana libarikiwe. Na by the way, wakati una make peace na Mungu, the enemy wale wanakuwanga wamekusurround wote, sasa una hard offer kwa Mungu. Mungu ndio huwaga anadilu na enemy. Wakati umekubaliana na yeye, yeye ndio huwaga anakupigania. Sasa Job alikuwa na maswali maswali hapa. Kwa nini Bwana? Kwa nini watoto wangu wamekufa? Kwa nini ngamia zimeenda? Mbuzi zote zilikufa? Wafanyikazi wote walienda. Sasa mimi Mungu, mimi ni wa nani? Jina la Bwana libarikiwe. Hapo chini Bible inasema aliulizwa, wewe unajua swala inapataga mimba eh? Na nikaanza kufanya mahesabu ya swala. Ujue swala hizo gazelle ndio mingi chui inazaanga gazelle inazaanga watoto wangapi? 6, 8 na simba vile vile. Lakini gazelle ni mingi kuliko hao wanyama. Na gazelle inazaaga kamoja. Bwana asifiwe. Iko hivyo kadheu. Simba inazaa 5, 6, 8 na chui hivyo hivyo. Gazelle inazaa kamoja, na ikibahatika muujiza utendeke mkubwa inazaa tuwili. Lakini hizo ni mingi kuliko gazelle, ni mingi kuliko hizo maadui. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa aliulizwa, unajua hiyo gazelle ikipata mimba na inazaliaga tu huko huko kubaya hivyo, inazaa na inalea. So kuwa na amani na Mungu wako. Sikiza, fanya yale mambo Mungu mliagana na yeye unafaa kufanya, na wache kusidaga na maswali mingi wakati unapitia katika majaribio. Jina la Bwana libarikiwe. Nilikuwa naona Facebook 2011, not 2011, 2012. Kuna jamaa nilikuwa naonanga, sijui alikuwa anapostiki nini, wakati huo mtandao haikuwa imepanuka vile iko sahi. Kuna jamaa nilikuwanga naona anaweka kikombe mahali akunywe, ako kwa desert, amepita kwa desert, anaweka kikombe mahali kuna matone ya maji, nataka kunywa hiyo maji. Ako kwa desert, anasikia kiu mbaya sana, anaweka kakitu ndio akunywe maji. Akiwa hapo, kabla nini hiyo kikombe ikiwa kuja karibu kujaa ndio achukue, ndege inakuja inagoka, inamwaga, anasikia vibaya sana na anarushia ndege mawe. Ndipo baadaye aliangalia juu akaona ni nyoka, hiyo haikuwaga maji. Jina Bwana libarikiwe. Kumbe ndege inatumwa, kuna vitu zina happen in your life. Na unajua watu wengi wanakataka kupona kwa nini? Kwa sababu wanakuaga na grudge. Watu wengi wanakuaga na grudge. Wamehold grudge ndani yao. Sasa huyu mtu ako na grudge haponangi. Haezi pona. Mtu alifanya partnership na watu akanyang'anywa. Jina la Bwana libarikiwe.
Mtu alitoa pesa kwa chama na wakati ilifika ni time yake atolewe, wao wakampiga chenga na pesa ikaenda, hawezi ingia kwa chama ingine. Jina la Bwana libarikiwe. Watu wamehold grudge na wajui ni kwa nini Mungu alisababisha hiyo kitu. Watu wamehold grudge na wako hapa ndani ya nyumba saa hii, na wakianza kukumbuka wanakumbukaga yale mambo ambaye walipitia yaliumiza moyo wangu. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa kuna baadhi ya mambo inafanyikanga kwa life ya mtu, ndiposa ule mtu hiyo mambo imfundishe ama imuinue ama ikutenganisha na kitu fulani. Itakutenganisha, itakuja, lakini kusudi kubwa ni Mungu ameingilia kati ndio akutenganishe na yale mambo ambayo imepangwa kwa maisha yako. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. So Job akaambiwa na huyu Elifazi, make peace with your God. Jina la Bwana libarikiwe. Kuwa na amani na huyu Mungu wako. Wacha kutreat your God like your enemy. Wacha kutreat Mungu kwa hiyo mambo ambayo unapitia. Bwana asifiwe. Unaweza kuwa hapo relationship ilivunjika. Wacha kuwa na mambo mingi. Kaa kwa Mungu tu. Mungu ndio anajua kwa nini ilivunjika. Jina la Bwana libarikiwe. Yeah. Kuna jamaa nilikuwa nimeenda kwake miaka ya kitambo, miaka kama 20 something years na huko back. Ilikuwa 1999. Nikaenda kwake 99, hapa si watu wengi walikuwa wamezaliwa. Nikaenda kwa huyo jamaa akanipee mahali pa kulala, tukaagana nitamlipa, nikamlipa. Nikampee 100, ni kama tulikuwa tunakaa nyumba ya 300. Nikampee 100. Tulikuwa tunakaa nyumba ya 300, hata haikuwa imefika. Ni kama ilikuwa ya 200 hiyo nyumba. Nikampatia shilingi 100. Na hiyo 100 kuiona ilikuwa pesa mingi. Sasa tukiwa tumekaa hapo, mimi nilikuwa na karai na bedi siti ngapi? Mbili. Bwana asifiwe. Sasa nikiwa nimekaa hapo na niko na tuguo twangu. Nimekaa hapo na nilikuwa na karatasi ya green. Kuna karatasi ya green zile zilimalizwa na former president. Ilikuwaga imechorwa time. Hatukuwaga tunanunua kalenda nyakati hizo. Kuna karatasi ya green na ya yellow ilikuwaga na kalenda. Bwana asifiwe. Ulipatana nazo? Ulipata hiyo karatasi? Si watu wengi walipata hiyo, ni wachache sana. Sasa niko na karatasi ya green na ilikuwa na kalenda 1999. Na pia karai ilikuwa na kalenda. Jamaa after kukaa kwake wiki moja na nimelipa nyumba, kitanda ilikuwa yake. Huyo jamaa alifunga nyumba na akaniambia mwenye nyumba amesema kila mtu aende na njia yake. Nikamwambia si nimelipa. Akaniambia hapana, itabidi utoke huko. Na ukikosa kutoka ni sauri yako. Kumbe huyu jamaa alikuwaga mwizi, na kwa hiyo kitanda kulikuwaga na bunduki. Uliza jirani na lugha yake, unasikia hii maneno? Hiyo lugha unaongeaga, muulize hii maneno umeanza kuisikia? Akafunga nyumba na tukasemekana tumefukuzwa. Kumbe ni mimi anatoa. Mimi nikaenda mahali kuomba usingizi, maana mimi sikuenda vile unaona hii kanisa haina watu wetu. Mimi sikutaka kulilai na watu wetu. Ati unaenda kwa mtu wenu hapo, oh, sijui nini. Jina la Bwana libarikiwe. Najua niliambia wale vijana wanaongeaga na mama sana na wako tu huku. Ni gumu sana wakae na mabibi. Kijana yote anaongeaga na mama yake sana. Bwana asifiwe. Na msichana yote anaongeaga na mama yake sana na ameolewa, ni gumu akae na bwana.